Wastahili wewe,
Wastahili Bwana,
wastahili
wastahili wewe Bwana,
wewe Bwana,
kupokea.
utukufu.
Baba, katika jina la Yesu, Mungu mkuu, ni midomo yetu inasema na haitaacha kusema ya kwamba ustahili wa sisi kuwa hai ni wewe, unayestahili kuabudiwa kwa sababu ya neema uliotupa ni wewe. Jehova, unastahili kuabudiwa na kuheshimiwa. Sante kwa uaminifu wako na pendo lako. Tuko chini ya mbawa zako tena, tupate joto la mbawani mwako litakalosema nasi katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu atamia ibada, Roho Mtakatifu atamia mahali hapa. Tunakutamani wewe, maana ni wewe Bwana ndiye unayeweza kutuongoza katika kila eneo. Tumia kinywa changu, tumia ufahamu wangu, tumia Bwana, tumia Bwana, fungua fahamu zetu na akili zetu tukapate kukuelewa Mungu wetu katika jina la Yesu. Tunazungusha wigo wa moto mahali hapa. Najua Bwana ulipo shetani hana nafasi. Najua Bwana ulipo roho za kuzimu hazina nafasi. Macho ya kuzimu hayana nafasi mahali jicho lako lipo. Tuatamie Bwana, nitumie kama utakavyo kwa ajili ya watu hawa waliopo hapa na watakaonifuatilia kwenye mtandao katika jina la Yesu, amen. Nyumbani mwa Bwana. Rudia tena, karibu nyumbani mwa Bwana. Ongeza makofi na vigelegele kwa ajili ya uwepo wa Mungu wetu mzuri. Haleluya, haleluya. Ni siku yetu ya tatu ya semina mahali hapa. Sante kwa ajili ya wote mliohudhuria tangu siku ya kwanza, na leo ni siku yetu ya tatu. Tuna siku mbili ili kuhitimisha mahali hapa. Naamini kila siku iendayo kwa Mungu, Mungu analo neno kwa ajili yetu. Na kama Mungu analo neno kwa ajili yetu, lile neno limebeba majibu. Kwa sababu Biblia inasema Bwana hulituma neno ili kutuponya na kututoa kwenye maangamizo yao. Haleluya. Kwa hiyo katika semina hii ya leo uko mahali hapa, kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza ndani ya semina hii, amini ya kwamba Mungu wetu ni mwema. Kichwa cha somo letu tunaotembea nayo au thimu yetu inasema chuma hunoa chuma. Sema chuma hunoa chuma.
Chuma hunoa chuma.
Rudia tena, chuma hunoa chuma.
Chuma hunoa chuma.
Haleluya. Haleluya. Ukisoma pale mbele anasema ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake. Chuma hunoa chuma. Kwa nini Mungu ameleta hii theme? Ni kutokana na kwamba kuna kazi mbele yetu tunayopaswa kuifanya. Ametuleta kama vyombo vya Bwana, silaha za Bwana. Ukisoma kitabu kile cha Isaya 52:11 anasema tokeni kati yao, tokeni kati yao, mkatengwe nao. Iweni safi ninyi mnaovichukua vyombo vya Bwana. Kwa hiyo mahali popote unapokuwa wewe umebeba vifaa vya Bwana. Na kama umebeba vifaa vya Bwana, na wewe ni kifaa cha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninachotamani muda huu tuendelee kujifunza kutokana na mtiririko tuliokuwa nao. Naomba mwende taratibu maneno hapo mbele. Twende na mtiririko ambao tulianza nao, tushuke nao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunatembea katika huo asubuhi ni walimu tofauti tofauti kulingana na walivyogawiwa, lakini jioni tunatembea na mtiririko mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kichwa cha pili yake nilikuwa nimeandika Mungu awezaye kugeuza historia ya ukoo wako na kukupatia jina jipya. Tulitembea na Isaya 62 mstari wa kwanza mpaka ule wa pili. Naomba urudie kwa sababu huo ndo mstari mkubwa wetu, kwa hiyo lazima tuurudie tena. Isaya sura ya 62 mstari wa kwanza mpaka ule wa pili.
Kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, Na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, hata haki yake itakapotokea kama mwangaza, na wokovu wake kama taa iwakayo.
Ndiyo. Ndiyo. Amen. Amen.
Na mataifa wataiona haki yako, na wafalme wote watauona utukufu wako. Nawe utaitwa jina jipya litakalotajwa na kinywa cha Bwana.
Haleluya. Sitaki kurudia sana, hata jana nimecheza sana kwenye jina jipya, lakini kusudi la Mungu ni kukupatia jina jipya. Anaposema jina jipya ni utambulisho mpya. Sema maana ya jina jipya ni utambulisho mpya. Ongeza sauti yako. Haleluya. Kwa hiyo Mungu wetu anataka kukupatia utambulisho mpya. Utambulisho mpya kwenye familia yako, utambulisho mpya mahali unakoishi, utambulisho mpya kwenye biashara yako, utambulisho mpya kwenye kanisa na huduma na kila mahali. Kusudi la Mungu ni kukupatia utambulisho mpya. Kama watu walikutambua kwamba ni mtu asiyeweza, kusudi la Mungu akupe nguvu ili uweze. Ndio maana Biblia inasema Bwana huwapa nguvu wazimiao. Huwapa nguvu wazimiao. Kwa nini huwapa nguvu wazimiao? Maana yake anayezimia nguvu zake zimeisha, nguvu zake ni chache. Kwa hiyo Mungu anapoona mtu amezimia, maana yake zile nguvu haziwezi kumsogeza hatua moja mbele. Kwa hiyo ili huyu mtu ainuke aende mbele mwenyewe, Bwana anampatia nguvu mpya. Zile nguvu sasa ndizo zitakazompa kutembea, ndizo zitakapompa kwenda katika uwepo mwingine, ndizo zitakazomtambulisha upya. Kwa hiyo jina jipya ambalo Bwana amekusudia kutupatia ni jina ambalo litatupeleka hatua kubwa mbele yetu. Haleluya. Haleluya. Ninachoamini ni kimoja, ili mradi umeokolewa, Mungu ana kazi na wewe. Ili mradi umeokolewa, Bwana ana kazi na wewe. Wachie wenye jina lao walitumie. Kwa maana wako watu ambao bila hilo jina hatuwezi enda. Tupo watu ambao bila hilo jina hatuwezi ishi. Hatuwezi survive bila hilo jina. Na ndio maana Biblia inasema usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Kwa maana unalo lakini halina kazi. Unatembea nalo halina kazi. Tupo watu tuna kazi na hilo jina. Tuna kazi na hilo jina. Yaani kila unapotembea kinywa changu kinalitamka hilo jina. Kwa maana nina shughuli na hilo jina. Mahali ambapo siwezi, hilo jina linaniwezesha. Mahali ambapo naona nimefika mwisho, hilo jina linanivusha kufika mbele. Nina kazi nalo. Ndio maana yeye Mungu pia anasema, kwa sababu yeye ana jina jipya. Sehemu nyingine anasema hivi, lile jina watakalopewa, Ufunuo Yohana anasema alimuona yule farasi amepakia, amebeba mtu mwenye jina kwenye paja lake. Lile jina hakuna mtu alijuae isipokuwa yule aliye nalo.
Amina.
Nani amewahi kusoma huo mstari? Nani amewahi kusoma huo mstari? Hey. Haleluya. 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 Ngoja nikupatie mstari. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ana kazi na sisi. Mungu wetu ana kazi na sisi. Na kama ana kazi na sisi, anayo maana ya kazi. Na lazima hiyo kazi ionekane. Lazima watu waione hiyo kazi. Hakuna namna ya kusema tumeokoka alafu kazi haionekane. Mimi sipendi ulokole wa kijinga kijinga. Huo ni ulokole wa kijinga. Mimi sipendi ulokole wa kijinga. Nataka ule ulokole ambao Ufunuo ngapi? No. Sio hilo. Nitakuletea jina hilo jina. Achana na hilo, sio hilo la mama Ana. Yeye anasema hilo jina hakuna mtu alijuae isipokuwa yule aliye nalo. Nitakuletea mstari sasa kwa sababu limenishukia tu hapa. Haleluya.
Kwa hiyo jina la Yesu ambalo ni jina mpya likiachiliwa ndani yako linakupa hatua mpya, hatua mpya. Zile hatua ndizo zinaweza kutambulisha kwa watu. Kuna watu huwezi kutambulikana mpaka umechukua hatua moja. Haleluya, haleluya. Kuna hatua utakapochukua zinakutambulisha. Watakapofika mahali mtu amewekeza uwekezaji mkubwa katika biashara yake, wanauliza huyu ni nani? Huyu ni nani? Kwenye uwekezaji mkubwa, ana makampuni makubwa, ana magari mengi yameandikwa, labda tuseme Shalom, anasema huyu ni nani? Maana yake nini? Yule mtu amepewa lile jina jipya. Amepewa jina jipya, maana yake anatambulikana kwa lile jina, anatambulikana kwa kile kitu alichofanya. Hatutamani utambulikane kama Mama Amina tu. Kuna vitu vinatakiwa vizaliwe kwenye maisha yako vikutambulishe. Kuna vitu vinatakiwa vizaliwe kwenye huduma yako vikutambulishe. Hautatambulikana tu kama mimi ni mlokole, walokole ni wengi. Haitakiwi utambulikane kama ni mwimbaji. Katika uimbaji wako nini kimetokea? Katika wokovu wako nini kimetokea? Wako watu wanatambulikana kwa majina yao. Na hata serikali inapofika mahali ikitaka kuongea na watu wakubwa, wanapelekewa majina. Tunataka kampuni hii, tunataka kampuni hii, tunataka mtu huyu, tunataka mtu huyu, tunataka mtu huyu. Watakapoitwa wanapelekewa barua, ndipo wanakutana. Jamani, tumewaita hapa kwa sababu tuna kazi maalum. Wanataka utambulisho. Bwana akupe utambulisho. Sio kwamba hata kwenye nyumba kumi ya utambulikani, Bwana akupe utambulisho. Hata balozi haikujui, Bwana akupe utambulisho. Hata watu, yani kuna mahali mtu anakaa hajulikani hata na mtu wa kulia kwake na kushoto kwake. Kwa nini? Jina lako ni la zamani. Dunia inataka majina mapya. Mapya. Mbingu zinataka majina mapya. Kwenye ndoa yako kunataka majina mapya. Ili uheshimike baba, unatakiwa jina jipya. Sio jina la mwenye pumzi, unatakiwa jina jipya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina jipya. Na Biblia inasema hili jina atapewa na Bwana. Jina hili limetajwa na Bwana. Na Bwana akikutajia jina jipya, hakuna mwenye kufuta hilo jina. Bwana akikutajia jina jipya, hakuna mwenye kufuta lile jina. Watasema kwa maneno yao, hawatafuta lile jina. Wataenda kwa waganga, hawatafuta lile jina. Watatuma majini, hayatafuta lile jina. Watatuma uchawi na uchawi wa kila namna, hawatafuta lile jina. Kwa maana Bwana akiandika, ameandika. Bwana kutendeka katika jina la Yesu aliye hai. Bwana kutendeka katika jina la Yesu aliye hai. Bwana akikupa jina, hakuna mwenye kulifuta. Hakuna mwenye kulifuta. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Sasa, ili kupewa jina jipya, nini vinatakiwa? Hatua za kuendea kupewa jina jipya. Vitu gani? Vitu vipi vinavyotakiwa? Vitu vipi Mungu ili akupe jina jipya? Bwana aliposhuka Sodoma na Gomora kulikuwa na sababu. Alipoenda kwa Ibrahim, anamwambia nimeshuka kwa sababu kuna kelele zinatoka Sodoma na Gomora, zinanisababisha niende nikaangalie kama ni kweli kinachotendeka au si. Na ni kweli. Nikizungumza lango, hakuna asiyejua. Ni eneo linaloruhusu vitu kuingia na kutoka. Lango. Mtu atajenga ukuta, ataweka lango. Maana yake nini? Anayekwea pasipo lango huyo ni mwizi. Lakini lango ndilo limewekwa special kwa ajili ya kupitisha vitu na kuingiza na kuvitoa. Sasa hili lango la fikra au ufahamu, naomba nisikilize, hiki kitu kitakusaidia kama kilivyonisaidia. Lango la ufahamu ni lango kubwa mno linalotumiwa na Mungu kukubadilishia jina. Lango la ufahamu. Sema lango la ufahamu. Sema lango la ufahamu. Mwambie, sema ni yupo. Na kwa jeuri ya Samson alipong'oa lile geti, hakuenda nalo, anapendaga mahali hapo. Napendaga hizo jeuri. Hakuenda kung'oa akatupa kwenye mteremko. Alibeba akaenda akatupa kwenye kilima, ya kwamba msije mkasema alibahatisha. Uwezo wa kung'oa tunao, na uwezo wa kupanda na geti milimani tunao. Lazima tueleweke.
Haijalishi makufuli ya Mpanda yalifungwa mpaka kucheza na mapepo. Hatujaokoka kucheza na uchawi wa Mpanda, ati tuogopa uchawi wa Kisukuma, ati tuogopa uchawi wa Kifipa na uchawi wengine. Tunalo jina lipitalo majina yote. Lazima tung'oe makufuli yao, lazima tung'oe. Yaani kati ya watu naowadharau, kati ya vitu ninavyovidharau ni wachawi, ni wachawi. Na hata kama huko unanisikia hapa huko, nakudharau, nakudharau. Kama unaziweza siku zipange mchana, nakujaje usiku? Nakujaje usiku? Mtu anayekuja usiku ni yule asiyejiamini. Anayekuja usiku ni yule asiyejiamini. Haleluya! Yesu wetu anajiamini, na ndio maana alikufa saa 9 mchana mpaka saa 9 anatangaza anga ya kwamba imekwisha, imekwisha, imekwisha. Hakufa msalabani usiku wa manane, alikufa mchana kweupe. Lazima tung'oe mageti yao. Haleluya! Na hakunaga geti bovu duniani kama geti la ufahamu. Hakuna geti baya duniani kama geti lililofungia ufahamu wa mtu. Ni geti la hatari mno, na nataka tuliangalie hilo geti linashughulika na kitu gani, linahangaika na kitu gani. Geti, ukiona mtu ameenda kufunga ufahamu wa mtu, huyo mchawi ameharibu maisha yake yote. Kwa maana ili Mungu afanye vitu lazima atumie ufahamu. Mungu alitupa ufahamu, sio kwamba ni mapambo. Alitupa ufahamu ili kuchanganua mambo, ili kujua tulipo na tunakoelekea, ili kujua majira na nyakati, ili kujua tunatakiwa kufanya nini katika majira. Ni ufahamu ndio unaofanya hayo mambo. Mwenye ufahamu mzuri ndiye anayejua majira, ndiye anayejua saa, ndiye anayejua nyakati za kulima, nyakati za kuandaa mashamba, nyakati za kuvuna, nyakati. Mwenye ufahamu safi. Sasa ukigundua mchawi yeyote anadili na ufahamu, ameharibu future yako. Utakuwa ni mtu lakini anayepumua tu. Ni mtu kwa sababu unapumua, lakini sifa za utu hauna, mwendo wa utu hauna. Utakuwa ni mtumishi kwa sababu unasikia tu kukereketwa huku ndani, lakini sifa za mtumishi hazipo. Utatembea kwenye mwendo wasiostahili kutembea watumishi. Utaenda katika viwango ambavyo watumishi wa Mungu hawatakiwi, na utafika mahali unajifariji kwamba ya utumishi ndio mgumu vile vile, vingine sio vigumu hivi. Ni ufahamu umefungwa katika eneo fulani. Mtu anayecheza na ufahamu wake muogope mno. Mtu anayecheza na bora anayekuibia pesa, akikuibia pesa leo, kesho pesa zitakuja. Nasema hivyo, kuna watu wanaweza wakajaribu kuharibu kazi ya mtu, wataharibu kazi ya mtu. Kama ile kazi ipo katika baraka ya kimungu itaota tena. Wataharibu hapa, itaota tena, kwa sababu ile baraka ni mfumo. Baraka za kimfumo kama za Ibrahim, hata wakija watu wenye kufukia visima vinafukuka vingine, wataziba visima visitoe maji, watafukua vinatokea tena. Maana wale watu kwa nini walifukia visima? Hawana ufahamu wa kuchimba visima. Huwezi ukashindana na mtu mwenye akili ya kuchimba visima. Wale walikuwa wanaiba visima vilivyochimbwa ili wafukie, wasijue wenzao hawana akili tu ya kufukia visima, wana akili ya kutafuta maji na wana akili ya kuchimbua visima vingine. Kwa hiyo ukifunga kimoja, wanafungua vingine. Usicheze na mtu ambaye amekusudiwa na Mungu, mwenye baraka ya kimungu inatiririka ndani. Utafunga baraka hiyo ukidhana mkono, anaendelea na safari.
Ee Yesu, Yesu, nakuabudu, nakuabudu,
Ee Mungu wangu,
nakuabudu,
nakuabudu.
Ee Yesu,
Ee Yesu,
nakuabudu,
nakuabudu.
nakuabudu,
Ee Mungu wangu, nakuabudu.
kuabudu, Ee Yesu,
Baba, katika jina la Yesu, kila mmoja aende mbele za Mungu aombe neema ya Bwana imwatamie. Baba, ninakushukuru kwa wema na uaminifu wako Mungu wetu mzuri. Baba, uliyetuandalia chakula jioni ya leo tena. Baba, uliyetuandalia neema jioni ya leo tena. Tuko mbele za uso wako, tunakutamani Bwana, kwa damu ya mwana-kondoo Jehova. Kamata madhabahu sasa, chukua nafasi sasa, atamia ibada sasa, utukufu wako Jehova ufunike mahali hapa sasa, neema yako ipitayo akili zote ifunike mahali hapa sasa. E Bwana wa milele, nitumie Bwana, nitumie Bwana, watoto wako wana haja na wewe, nitumie Bwana kwa neno lako katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Neema yako Bwana inifunike na kuniatamia katika jina la Yesu, amen. Amen. Karibu ukae. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Nisaidie kumkaribisha mwenzio, mwambie karibu nyumbani mwa Bwana. Yeye tena mkaribishe. Haleluya. Haleluya. Daudi anasema nalifurahi waliponiambia twende nyumbani kwa Bwana, kwa sababu huko ndiko tunakopata baraka zetu na neema yetu, na huko ndiko tunakokutana na Mungu. Bwana asifiwe sana. Ni siku yetu ya ngapi leo? Ya, kesho ndo tunaagana hivyo. Siku zinaenda kama maji na Bwana ametuhudumia. Haleluya. Ambao ni mara yao ya kwanza kuja leo, nyosha mkono wako juu. Amen, amen, amen. Mungu awabariki sana. Haleluya. Palipo na nia na shauku, unaweza ukaja leo ukakomba vyote kuliko waliokuwepo. Kwa hiyo Mungu wetu ni mwaminifu, yeye anagawa kulingana na kiu iliyoko ndani. Karibuni sana watumishi wa Mungu madhabahuni kwa Bwana. Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya masomo ya asubuhi yanayoendelea kwa ajili ya kanisa, lakini pia masomo ya jioni. Walimu, Mungu awabariki sana kwa yale yote ambayo Mungu amekuwa akiwatumia. Na sasa ni zamu nyingine tena ya jioni. Bwana asifiwe sana. Kichwa chetu kikubwa ni kile kile, chuma hunoa chuma. Chuma hunoa chuma. Biblia inasema chuma hunoa chuma, kwa sababu Mungu wetu alijua kuna mahali ubutu unaweza ukatokea kutokana na miendo yetu ya utumishi, miendo yetu ya safari. Haleluya. Haleluya. Tulisoma Zaburi gani ya chuma hunoa chuma? Mithali ya ngapi? Chuma hunoa chuma. Mithali, chuma hunoa chuma ni Mithali, ila jina jipya ndo nini? Isaya 62:1-2. Lakini chuma hunoa chuma ni Mithali 27 mstari wa 17. Maana ya chuma hunoa chuma, nairudia tena kwa ajili ya wale wageni, ni kwamba huwezi kunolewa na kitu ambacho sio cha aina ya kwako. Kila cha aina ya kwake ndicho kinachoweza kumnoa mwingine. Huwezi ukanolewa na mtu aliye nje ya mfumo wa kwako. Mfumo wa kwako ndio utakao kunoa. Haleluya. Haleluya. Wewe ni mwana mahesabu, ili unolewe katika mahesabu lazima uende kwenye vyuo vyenye mchepuo huo. Wewe ni wa sayansi, wewe ni wa tiba, ni daktari, hautaenda kunolewa kwenye vyuo vya VETA. VETA ni chuo, lakini ukienda na fani yako ya udaktari hawataelewa wakusaidieje, kwa sababu chuma hunoa chuma. Ni lazima yule anayekunoa awe amepita hapo.
Kwa hiyo wewe ni mwalimu, hautaenda kunolewa kwenye vyuo vya kidaktari. Utatafuta vyuo vya ualimu. Vivyo hivyo ni askari, utatafuta vyuo vinavyohusiana na mafunzo hayo ili ukapate kunolewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu wetu anapotupa hii theme kwamba chuma hunoa chuma, ni kwa sababu ndani hapa kuna vyuma vya mlengo huu. Kwa sababu ukimleta mwingine kwenye mafunzo haya hata hakuelewi. Yaani hata hakuelewi, anaona yani sijui ni kituko fulani, kwa sababu sio wa mfumo huu. Na sisi wa mifumo hii ukitupeleka mahali pengine, kiukweli hatuelewi. Kuna ibada ukiendaga unasema uwi kyala ulendula. Yaani kuna mifumo ukienda na ibada zingine ukiziingia unasema Mungu, hawa watu wanaokaa hapa wanaabuduje? Lakini na wenyewe wanaokaa pale wako safi. Wako sawa. Na hawapati shida. Na wakija kwetu huku, hawa watu hawa wanaishije? Kwa sababu sio wa aina ya kwao. Na wewe ukitaka ukae sawa, katafute vyuma vyenzio. Ndio maana Mungu wetu ni mwaminifu. Pamoja na kwamba dunia imeharibika, lakini utazunguka, lazima kuna mahali utakuta kuna asili ya kwako. Hata kama utatumia gharama kusafiri, utatumia gharama ya pesa kufika pale, lakini utakuta at least ukikaa pale kuna kitu unakunywa unasema, oh, afadhali nimekunywa maji ya baridi. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo unapotaka kunolewa kwa mfumo huo, tafuta vitu vya kwako. Tafuta mkao wa kwako. Pale utapata. Ndio maana ya chuma hunoa chuma. Kwa sababu kama chuma kazi yake inajulikana, na hiki kinachotakiwa kunolewa ni chuma, hautapeleka kwenye plastiki, hautapeleka kwenye vitenge. Kikafanya nini chuma kwenye vitenge? Lakini hata kiwanda cha vitenge kinaanza kiwanda cha huko mbele ndio tunatofautiana. Kiwanda cha chuma, kiwanda cha vitenge, vyote ni viwanda. Lakini ni nini unachokitaka? Sabuni. Na zenyewe sabuni zipo za tofauti. Zipo za manukato, za kuogea, zipo zingine za kufulia. Kwa hiyo unataka nini? Ndio maana ya chuma hunoa chuma. Tumekuja hapa, tukitoka hapa wa milengo ya kwetu, tunaondoka na viwango vingine. Tunatoka na hatua zingine. Kwa sababu tumekuja kunolewa. Na lengo la kunolewa ili tukafanye kazi. Na kazi ipate kuonekana. Na kazi ipate kuonekana. Mtumishi wa Mungu Paulo alikuwa mahali fulani, mji fulani. Pentecost yao ilikuwa inakaribia. Na yuko mbali kabisa. Na merikebu zilikuwa zinasumbua. Lakini huyu mtu anajua kwenye lile kongamano la Pentecost lazima nikanolewe. Anawaambia mimi hata merikebu ikichelewa na kanyaga kwa miguu, mtanikutaga mbele ya safari. Kwa nini? Kwa sababu siwezi kuchelewa hapa. Nataka nikanolewe kule Pentecost. Haijalishi merikebu zipo, haijalishi hazipo, nikisubiri merikebu zitanichelewesha. Kwa hiyo mtanikuta nimetangulia kwa miguu. Wapi? Yerusalemu, tunakopata nguvu mpya. Ile nguvu mpya ndio itakayosababisha kutembea kwa viwango vingine. Ndio itakayosababisha kwenda kwa mifumo mingine. Sasa ni aina gani? Kwani kulikuwa hakuna makanisa sehemu nyingine? Yalikuwepo, lakini sio ya type ya kina Paulo. Sio ya viwango vya kina Paulo. Sio ya mafuta ya kina Paulo. Mafuta yanatofautiana. Yote ni mafuta lakini yanatofautiana. Hata ukienda madukani wapendwa, haleluya. Ukienda dukani hasa wakina mama, mafuta yanatofautiana. Yote watakwambia ni lotion, lakini iko ya 1500, iko ya 2000, iko ya 5000, iko ya 10,000, mpaka ya 150,000. Mpaka ya tofautiana. Kwanza kinachotakiwa ni gharama yako. Na unataka nini? Haleluya. Kwa hiyo tumekuja kwenye kongamano hili au semina hii tujifunze, tunolewe. Mahali ambapo nilikuwa nashindwa nisishindwe tena. Mahali ambapo nilikuwa butu ninolewe tena. Wakina mama tunajuaga jamani, ukinunua nyama alafu ukawa unakata kisu kikiwa butu, mbona kazi? Mpaka tunachukuaga kisu na kisu. Si mnaonaga? Pya, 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 pya. Alafu tunashika huko. Ukiona haiwezekani unatafuta vile vinoleo kabisa.
Amina, amina.
Kwa sababu unaweza ukawa na kisu kisichokata kitakusumbua. Kisu kisichokata kikupeleke mahali popote, kinakuchelewesha. Tuna kazi nyingi. Sasa chuma hunoa chuma, tuna kazi nyingi. Kuna vitu vingine vitakuwa vikatwe mara moja vidondoke kule, tuendelee na kazi zingine. Tumekuja hapa tukiwa butu, lazima tutoke tukiwa na makali katika jina la Yesu. Haleluya, kanisa la Bwana. Umekuja katika kuchoka, utoke na nguvu mpya. Ndio maana katika kitabu cha Isaya anasema watapata nguvu mpya. Tutapata nguvu mpya. Kwa maana ile ya kwanza imetufikisha mahali tumechoka. Lazima tupate nguvu mpya. Lazima tupate nguvu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Wenye magari wanajua kila gari inapoenda kilomita nyingi lazima lirudi lifanyiwe service, litengenezwe tena. Maana kwa kadri inapokwenda zero kilomita kuna vitu vinapungua uwezo. Kuna vitu vinapungua uwezo. Na kila mtumishi unayetumiwa na Mungu sana, kumbuka kujichaji. Kumbuka kujichaji. Usibaki na ile ya juzi, kumbuka kujichaji rohoni. Kumbuka kutafuta mafuta mengine yatengeneze vyumba vingine. Utakapopeleka kwa fundi atakwambia unataka kwenda wapi? Dar es Salaam. Ni kilomita ngapi? Anakwambia kilomita kadhaa. Haya, tunapeleka gari. Ondoa hiki, ondoa hiki, ondoa hiki, bandika, bandika, weka mwaga oili, weka kingine, badilisha tairi, weka kingine. Ukishabadilisha nenda uendavyo, utafika salama. Kuna mahali tunataka kufika. Kuna mahali tunataka tuende katika ulimwengu wa roho. Lazima tukutane na kunolewa. Tunolewe rohoni, tunolewe mwilini. Zinolewe fikra zetu, yanolewe mawazo yetu. Tutakapochomoka hapo ni spidi ya mshale. Ni spidi ya mshale. Haleluya, haleluya. Sema chuma kunoa chuma. Rudia tena, chuma kunoa chuma. Haleluya. Jana tuliendelea na lango la fikra, lango la ufahamu au fikra. Tulisoma ile kitabu cha Isaya 62 1-2, anasema Bwana atatupa jina jipya. Jina jipya. Kwa nini atupe jina jipya? Maana lile la kwanza halina matokeo. Jina la kwanza halituvushi. Jina la kwanza limetukalisha mahali. Jina la kwanza limetupa mazoea mahali fulani. Na siku zote wanaotakiwa kwenda mahali ni wale watu ambao wameondokana na mazoea. Jina la kwanza, wamepewa jina jipya. Sasa ili upewe jina jipya ni sharti lango la ufahamu likarabatiwe. Lango la ufahamu likarabatiwe. Sema lango la ufahamu likarabatiwe. Rudia tena, sema lango la ufahamu likarabatiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini tulikarabati lango la ufahamu? Kwa nini tulikarabati lango la ufahamu? Kwa sababu vitu vyote ambavyo Mungu anataka avibadilishe kwako lazima vitumie lango la ufahamu. Lazima. Mungu anapotaka kumbadilisha mtu analituma wazo. Anatuma wazo. Sema Mungu anatuma wazo ili kumbadilisha mtu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa lile wazo lazima lipitie kwenye ufahamu. Lazima lianzie kwenye ufahamu. Sasa kama ufahamu wako ni lango lililofungwa, hautapokea. Hautapokea. Na lengo la Mungu kukupa jina jipya ni kuona mambo yanabadilika.
Amina.
Kuna mahali hatutajitambulisha sisi kwa majina mapya. Kuna mahali hatutajisemea sisi kwa majina mapya. Ila wao wanapaswa waseme kwa kweli, fulani wa juzi sio fulani wa leo. Mama Amina wa juzi sio Mama Amina wa leo. Baba Furaha wa juzi sio Baba Furaha wa leo. Kwa nini? Wanayaona matokeo. Matokeo ndio nzima kabisa hiyo simu. Matokeo ndio yanayokupa jina jipya. Shetani hana shida na bidii yako. Shetani hana shida na bidii. Shetani ana shida na matokeo ya bidii yako. Shetani hapigi bidii. Na ndio maana leo nakuta kuna watu wana bidii sana lakini hawana matokeo. Shetani anaweza kukuruhusu ukafanya kwa bidii kazi. Anaweza kukuruhusu ukashughulika kwa bidii mahali pako lakini matokeo yasiwepo. Na lengo la Mungu anasema hakika taabu ya mikono Na upokee matokeo. Lengo la Mungu, uweke bidii na upate matokeo. Tuko hapa tunataka matokeo. Hatutatoka kama tulivyokuwa kwa jina la Yesu. Mimi ni mtu niliyegoma matokeo madogo kwa sababu najua lengo la Mungu wangu ni kunipa bidii na kunipa matokeo. Japokuwa lengo la shetani ni kukufanya uwe na bidii, lakini matokeo usionekane. Matokeo yasipatikane. Watu wanafanya kazi kwa bidii, watu wanalima kwa bidii, lakini matokeo hamna. Mavuno hayapo. Biblia inasema walitarajia vikubwa vikaja vichache. Ndivyo Biblia inavyosema. Walitarajia kuvuna mengi makubwa, wakavuna kidogo. Lengo la Bwana, kama ulilima heka moja, uvune sawasawa na heka moja uliyoilima. Kama ulilima, ulipanda mahindi, nyanya, mpunga heka 5, mavuno yawe vile vile. Kama umenielewa sema amen. Amen. Na vile vile shetani anaweza asikuzuie kuja kwenye semina, ila akazuia kupokea kitu. Ndivyo alivyo. Ya, anaweza asikuzuie kuja kwenye semina, lakini akakuzuia kupokea kitu. Utakapotoka hapa mtabadilika. Ukitaka kujua namna gani watu walipokea, nenda huko kaulizane. Vipi? Yani yuko mtu hapa ameiona tu kofia yangu. Yaani kofia ya bishop ile sijui. Yuko mtu ataliona gauni. Ile gauni sijui ile si material. Sijui ni lesi. Sijui ni shingapi. Hapa nani amewahi kumuona amevaa hii mpanda? Sijui nani amevaa. Umeona? Kwa hiyo kuna namna shetani anaweza sikuzuia kuja kwenye semina, akazuia matokeo ya semina. Mimi nataka uhudhurie semina na upate matokeo ya semina. Utakapotoka hapa utoke kwa viwango vingine. Utakapotoka hapa ukawe chuma kilichonolewa. Mbele ya juu ukawe chuma kilichonolewa. Hakuna kisiki cha mpingo kitakachokusumbua. Hakuna kisiki cha mninga kitakachokusumbua, kwa sababu wewe ni chuma kilichonolewa. Sema amen, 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 amen. Sema amen, amen, amen. Hallelujah. Hallelujah. Jinga sana. Kuna mtumishi anashuhudiaga, huwa anacheka sana. Anasema kuna semina ilitokea, watu wakawa wamepokea neno la Mungu vizuri, wakati wa maombi wakalia sana, wengine wakaingia kuomba kwa kadri ya Mungu alivyomhudumia mtu. Sasa mtu mmoja akalia mno, akalia sana sana na sana na sana. Sasa mtumishi akagundua huyu mtu neno la Mungu limemshukia kweli huyu. Mbona amelia sana? Labda na shida. Akamfuata mama, mbona umelia sana? Nini? Anasema ulivyokuwa unahubiri mtumishi, nimekumbuka mbali sana. Nimekumbuka beberu wangu. Yaani kile kidevu kilichoko hapa ndivyo beberu wangu alivyokuwepo na ule mzuzu. Hebu fikiria. Yaani analia, kumbe amekumbuka anapomuona mhubiri ana ndevu zimesuka namna hii, yani anakumbuka mbuzi. Jamani, leo angekuwa ananyonyesha yule, yani yule mbuzi leo angekuwa ameleta vitoto vingine jamani. Wapendwa, usiwepo mwenye kukumbuka beberu kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Ukiona mawazo yanakimbia, mwambie rudi hapa kwa jina la Yesu aliye hai. Mawazo mengine yakiruka, jamani, vitu vinavyorukaga vingine tunakandamiza na jiwe. Tunachukua tofali tunakandamiza. Kandamiza hayo mawazo na jiwe. Hakuna kuruka kwa jina la Yesu. Sema amen, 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 amen. Haleluya. Haleluya. Kwa nini? Kwa nini fahamu? Kwa nini fahamu? Kwa nini fahamu? Ni nini fahamu? Naanzia hapo leo. Andika kitabu cha Mathayo 9:17. Mathayo mtakatifu 9:17. Kwa nini mawazo? Kwa nini fikra? Kwa nini fahamu? Kwa nini akili? Mungu anazitaka ili kutupatia jina jipya. Naomba unisomee hapo mtumishi wa Mungu. Mathayo 9:17. Tomu, hii sauti imekaa vizuri leo baba? Inanivuta kweli kweli. Mathayo 9:17.
Wala watu hawatii divai mpya katika viriba vikuukuu. Na kama wakitia, Vile viriba hupasuka, divai ikamwagika, na viriba vikiharibika.
Aha. Aha.
Bali hutia divai mpya katika viriba vipya, vikahifadhika vyote.
Ya. Amen. Haleluya. Kwa nini? Kwa nini fikra mpya? Kwa nini mafahamu mpya? Fahamu, sema fahamu. Ni kama kiriba. Kama kiriba. Nani anajua kiriba? Kiriba, Biblia inapozungumza kiriba, nani anajua? Nisije nikawa nafundisha kumbe hujui maana ya kiriba. Okay, wengi hawajui maana ya kiriba. Naomba nisikilize. Kiriba kilikuwa ni chombo kilichokuwa kinatengenezwa kwa teknolojia za kwao, kwa mifumo ya kwao. Sasa vile viriba vilikuwa vinatengenezwa kwa ngozi, ngozi ya wanyama. Wanachukua ngozi iliyo mbichi, mule ndani wanaweka mtungi. Wakiweka mtungi, wanaifuma ile ngozi, wanaisuka ile ngozi. Ikisukwa inafanana na mtungi kwa nje. Mtungi uko ndani, ngozi iko nje. Wakiifuma wanaiacha. Watakapoiacha inakauka. Itakapokauka ile ngozi, itakapokauka wanapasua kile chungu cha ndani. Watakapopasua kile chungu cha ndani, maana yake ile ngozi inakuwa imebeba umbo la nini? La chungu. Ikishakubeba umbo la chungu, kumbuka ile ndani wameshapasua na ile ni ngozi. Kwa hiyo walikuwa wanatumia kuweka divai mpya. Divai mpya ilikuwa ni divai ambayo ni pole. Wangapi wamewahi kupitia, watu wa kwetu kule, wa kwetu ukanda ule, sijajua huku. Mnajuaga hata kama hujawahi kupitia hapo, unajua utogwa. Unajua utogwa? Ile si ni process ya mwanzo ya pombe, lakini inakuwa sio kali, inakuwa pole, si ndio? Kwa kadri masaa yanavyoenda ndo inazidi kuchachuka, na ikichachuka ndo inazidi kufoka. Sasa vile viriba vipya walikuwa wakiweka divai mpya, kwa kadri inavyozidi kuchachuka vile viriba vinatanuka. Ile divai ikipanda na vile viriba vinatanuka, maana vina uwezo huo, ni vipya. Kwa hiyo vilikuwa haviwezi kupasuka. Kwa hiyo ile divai itapanda na kupanda, na ndivyo kile kiriba kinavyozidi kufanya nini? Kutanuka. Sasa hofu yao ni kwamba walikuwa wakiweka divai kwenye kiriba cha zamani, divai mpya ina nguvu, itakapotanuka kiriba kinapasuka. Ndio walikuwa wanasema huwezi kuweka divai mpya kwenye kiriba cha zamani, kitapasuka. Lakini kiriba kipya kinaendana na uwezo wa divai. Divai ikipasuka, ikiongezeka na kile kinaongezeka. Divai ikisogea mbele na chenyewe kinasogea. Ndio maana ilikuwa ni muhimu kwa kila anayetengeneza divai lazima atengeneze upya wa viriba. Haleluya. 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 Ngoja nikupe mfano kidogo. Hata nyakati za leo, nyakati tunazozienda ni nyakati tunazohitajika watu wenye viriba vipya vya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hajaishiwa mafunuo. Roho Mtakatifu hajaishiwa uwezo. Roho Mtakatifu ni mwingi wa mafunuo. Na ndio maana kuna mahali Yesu aliwaambia, ninayo mengi ya kuambia lakini ni wavivu wa kusikia. Haya niliyowapa ni kiwango chenu cha kusikia, lakini mengi sijawaambia. Kwa nini? Walikuwa ni wavivu, mambo mengi yalikuwepo. Sasa nyakati za leo, kanisa ambalo ni kuna makanisa ya aina mbili, viriba vipya na viriba vya zamani. Viriba vya zamani vimeshikilia desturi zile walizozikuta, kwamba sisi tunapoingia kanisani tutapiga magoti mlangoni. Inawezekana ulikuwa ni ufunuo wa yule mtu wa kwanza. Tutaimba nyimbo mbili, tutaimba pambio moja, baada ya hapo tunataa tunatulia. Kwa hiyo vingine haviruhusiwi kuinuka, kwa maana lazima tutembee kwenye ule utaratibu. Sasa Mungu analetaje mafunuo mapya kwenye vitu kama hivi? Mungu analetaje mafunuo mapya kwenye viriba ambavyo mmejitengenezea utaratibu wewe? Mmejitengenezea kwamba lazima nyimbo mbili, lazima pambio moja, lazima tuiname, lazima sikiliza. Roho Mtakatifu anapokuja na mafunuo anataka viriba vipya ambavyo Roho Mtakatifu akifunguka na wenyewe vinafunguka. Roho Mtakatifu akijaa na wenyewe vinajaa. Roho Mtakatifu akimwagika na wenyewe vinamwagika. Roho Mtakatifu akibubujika na vyenyewe vinabubujika. Roho Mtakatifu akifurika kwenye sifa havibebi taratibu na vyenyewe vinafurika. Roho Mtakatifu akifurika kwenye neno na vyenyewe vinafurika. Kanisa litakalobeba uamsho ni kiriba kipya, sio kiriba cha zamani, ni kiriba kipya.
Zamani, weka chombo. Sio kiriba cha zamani, kwa sababu ukiwa kiriba cha zamani, weka chombo hapa. Ukiwa kiriba cha zamani utapishana na nguvu ya Roho Mtakatifu. Atakapotaka kuinuka unasema sio utaratibu wetu. Atakapotaka kujaa upande huu unasema sio utaratibu wetu. Na yeye ni Mungu ambaye anafuata protokali yako. Ukitaka ajae atajaa, ukitaka asijae hatajaa, ukitaka aende kama unavyotaka ataenda. Hiki ndicho kinachosababisha makanisa mengi kuwa makame, kuwa makame. Hatutakubali kwenda na nguvu za Mungu tukaenda na viriba vya zamani, tukaenda na viriba vya zamani. Kuna mahali, kuna kanisa fulani ulikuwa ukienda kinyume na Roho Mungu amefurika, wanakuja unasikia wanaimba otoko for haleluya sefa. Unavyoendelea wanakuja wanabeba Biblia sefa. Ilikuwepo Tukuyu hiyo Mbeya, sijajua huku. Sasa Roho wa Mungu mmemsihi ashuke, Roho wa Mungu mmemsihi amwagike pale. Mnakubali kwenda na viriba vya zamani. Viriba vya zamani haviwezi kubeba divai mpya. Na ndio maana hata siku ya Pentecost wengine walisema hawa wamelewa kwa divai mpya. Roho Mtakatifu kitambulisho chake ni divai mpya. Roho Mtakatifu kitambulisho chake anaitwa divai mpya. Na ndio maana wakasema hawa wanaonena namna hii wamelewa kwa mvinyo mpya. Wenyewe wanasema sikiliza, hata kama tumelewa kwa mvinyo ni ahadi ambayo Mungu alitupatia. Naomba ukae rohoni na sikuoni. Kwenye ulimwengu wa roho sikuoni. Haleluya. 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 Na dakika kama 45 lakini sikuoni rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ufahamu wako utengenezeke.
Amen.
Ufahamu usipotengenezeka hauwezi kwenda na divai mpya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Fungua kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 24. Luka Mtakatifu sura ya 24 mstari wa 13 tutaanzia pale. Luka, naomba nisome mwenyewe, kuna mahali nitakuwa na Luka. Yeah. Luka 24. Naomba fungue twende sambamba. Kuanzia mstari wa 13. Luka 24. Nataka wote mfungue ili twende pamoja. Na mkifungua uniambie nione kama umetulia. Luka 24 sura ya 24 mstari wa 13 mpaka 45. Kama umepata punga mkono wako juu. Nataka tusome pamoja. Mimi ni mwalimu, sitaki kukutangulia usije ukasema bishop alitafuta vya kwake. Haleluya. Tunaanza. Natazama siku ile ile watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda kijiji kimoja jina lake Emau, kilichokuwa mbali na Yerusalemu kama mwendo wa saa 2. Nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao habari za mambo hayo yote yaliyotukia. Ikawa katika kuzungumza na kuulizana kwao, Yesu mwenyewe alikaribia akaandamana nao. Wana maana Biblia inaposema Yesu mwenyewe. Unaiona hiyo point? Yesu mwenyewe akaandamana, akakaribia, akaandamana nao. Hawa watu wanatembea, wametoka Yerusalemu, wanakwenda kijiji cha Emau, wanazungumza habari za Yesu, namna Yesu alivyosulubiwa, namna Yesu alivyoangikwa, namna alivyozikwa kaburini. Wanaongea namna walivyotegemea atawaokoa. Biblia inasema Yesu mwenyewe huyo wanayemsema akakaa katikati yao. Kuna kitu nataka nikuonyeshe. Kama Mungu alivyonionyesha na mimi nikuonyeshe. Wanajadili habari za huyu Yesu. Yani Yesu jamani, tulitegemea atatuokoa, atatutetea. Tulitegemea tena alitupa matumaini. Yesu huyo huyo wanayemsema akakaa katikati yao. Je, nini kiliendelea? Nini kiliendelea? Tena aliandamana nao. Macho yao yakafumbwa Wasimtambue. Biblia inaposema macho, sio haya ulionayo, sio haya. Macho ni ufahamu, na ndio maana kuna sehemu anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Kwa hiyo anapozungumza macho sio haya, maana kwa macho haya si walimuona ni mwanadamu. Kwa macho haya si walijiona wako wawili, mtu watatu ameingia katikati yao. Maanake kwa macho ya nyama na ugali haya walimuona ni mtu, lakini macho yale ya ufahamu yalifumbwa wasimtambue. Nazungumza lango la ufahamu ili kufikia jina jipya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawaambia, ni maneno gani hayo mnayosemezana hivi mnapotembea? Wakasimama wamekunja nyuso zao. Wakasimama. Jamani, nazungumza lango la ufahamu lilivyo muhimu katika kukupeleka hatua nyingine ya kiungu. Sema amen. Yesu alipowauliza mnaongea nini? Mnajadiliana nini? Anasema walimgeukia, walimkunjia nyuso, nyuso zenye hasira, wakamgeukia macho yao, Wakasimama kwanza. Wamekunja nyuso zao, yani walipata hasira isiyokuwa ya kawaida. Nazungumza ufahamu uliofungwa. Wanamtafuta Yesu, wanamsema Yesu, wanamtaka Yesu. Yesu ameingia katikati yao, wanamkunjia uso. Wanamkunjia uso. Maana yake kwa lugha nyingine pale ilibidi, yani walitamani wamzabe kibao. Yani uone ukiangalia huku mbele, yani ni kama walikuwa na hasira ya kumpiga vibao vile. Lakini ndiye wanayemsema. Kuna viwango hatutasogea tusipofunguliwa lango letu la ufahamu. Utapishana na gari lako la mshahara, na wakati limefika kwako utalikataa. Utapishana na kile ambacho umekaa mlimani siku zote ukifunga na kuomba. Utapishana na kile ambacho umefunga saba kavu, usiku hulali, unafanya na kutoa sadaka, kitakapokuja hautakitambua. Mungu aweke ufahamu, lango lako la ufahamu liwe wazi. Itakapokuja kile ulichokitaka ukakitambue, ukakitambue, ukakitambue. Haleluya, haleluya. Anasemaje? 18. Akajibu mmoja wao, jina lake Kleopa, akamwambia, je, lugha ya Kleopa hiyo, je, wewe peke yako? Hii ilikuwa ni lugha ya jeuri. Yaani kwamba wewe yani unajifanya kama nani vile? Yaani unatuuliza maswali hayo wewe peke yako, umgeni katika Yerusalemu. Yaani wengine wote, Yerusalemu yote imetikisika. Yaani wewe peke yako unajifanya ni mgeni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Natakaga kumwangalia huyu neno anasema nini. Wewe peke yako umgeni, unajifanya tu. Yani sio wangesemaje kwa lugha ya nazingua sana wewe. Yaani anajizima data. Yaani wewe unajizima data eti hujui kilichotokea, unajifanya sana wewe. Kumbe ndio yeye mwenyewe wanayemtafuta. Unaweza ukajua namna gani tunapishana na miujiza yetu. Mungu anamleta mtu wa kukuvusha, humtambui. Mungu anamleta mtu wa kukubeba, humtambui. Badala ya kwenda naye kwa baraka, unaingia kumharibia. Utakapokuja kugundua ni baadaye, maana yule amemkunjia ndita. Anasema unajifanya wewe hujui yaliyotokea Yerusalemu. Usicheze na mtu kufungwa fahamu, wapendwa. Bora mtu akunyime pesa akupe ufahamu. Bora mtu akunyime ugali akupe ufahamu. Bora mtu akunyime nyumba akupe ufahamu. Mwenye ufahamu hata kama hana nyumba, kesho tu atapata nyumba. Mwenye ufahamu hata kama hana chakula, kesho tu atapata chakula. Mwenye ufahamu hata kama hana fedha, kesho tu atapata pesa. Lakini usiombe mamilioni yakamwagika kwa mtu asiyekuwa na ufahamu. Usiombe. Na ndio maana Mungu kabla ya kutupa jina jipya anataka fahamu zifunguliwe. Anataka fahamu zifunguliwe. Kitakapokuja tujue kwamba ni Bwana amelileta. Tutakapoletewa tujue Bwana ana makusudi na sisi. Vitakapokuja kwetu hizo baraka tuzisome kwa Hata sehemu ndogo sana. Ngoja nikufundishe mtu wa Mungu. Mungu jana nimedokeza kidogo. Mungu anamleta mtu kwako. Mtu akuvushe. Mtu akusaidie. Anaweza kaja akawa ni mtu msomi. Anaweza akawa ni mtu tajiri. Mungu amekuunganisha naye. Atakapofika kwako siku moja, unakuta labda mfano anasema, nitoe mfano ambao niliwahi kutoa mahali fulani. Unamuona amekuja amepaki gari nyumbani kwako, au unaona amepiga simu kwako na unajua huyu ni mtu mwenye pesa sana. Leo amenitafuta. Atakapokusalimia, amekusalimia, amekusalimia, unaanza kusema alafu mpendwa, nilikuwa na shida kweli, yani nilikuwa na shida namna gani? Ni Mungu amekuleta kwangu. Nilikuwa naomba nikopee 500,000. Naomba nikopee 500,000. Yule mtu atakukopea. Lakini kukukopea kwake ndio amekata mtiririko. Ukipata ufahamu, hutakiwi kuangalia faida mwanzo. Mtu mwenye ufahamu anaangalia faida mwishoni.
Amen. Amina.
Mtu mwenye ufahamu anaangalia faida mwishoni. Kwa sababu yule mtu Mungu amemleta ili aangalie wewe ni nani, kichwa chako kikoje, uwezo wako wa kufikiri ukoje, nguvu yako ya kufikiri ikoje.
Amina.
Anaanza kuzungumza mipango ya biashara, wewe unaanza kuzungumza mipango ya kununua blausi, unaanza kuzungumza mipango ya kununua sendo. Anagundua huyu mtu niliye naye sio mtu sahihi, anageuka, anaondoka na kuacha. Wakati alileta zaidi akupatie faida zaidi ya sandals.
Amen.
Zinduka ufahamu wako. Zinduka ufahamu wako. Mungu anawaleta watu wakuvushe. Kwa sababu hujashika pesa siku nyingi, unaweza kusema naomba unikope, nina madeni. Yule mtu watu wenye fedha hawatakaki kufanya kazi na mizinguo. Hawataki kwenda na watu watakaowazingua. Wanataka kwenda na watu walionyoka wenye ufahamu. Watu ambao hata kama hawana wanajifanya wanavyo. Watu ambao hata kama hawajashiba wanajifanya wameshiba. Mahali pengine ukiwa na mtu huyo Mungu amekuletea, hata mkienda sehemu akakwambia agiza kinywaji, mwambie nipe maji tu.
Amina.
Mwambie tu nipe maji. Maji ya 500. Chakula, agiza chakula. Mimi kwa kweli nimeshiba. Niko sawa. Niko sawa. Huku rohoni unasema jamani. Jamani. Mahali pengine naweza kukuagizia nyama. Nasema na ufahamu. Sijui kama yuko mtu mwenye ufahamu anataka kukombolewa hapa jioni ya leo. Sijui kama kuna mtu anataka kufunguliwa. Ameenda mahali labda amekuagizia, amekuagizia. Nakwambia mpendwa, jifanye kama una pesa nyingi. Yaani jifanye kama nyumbani kwako vile vitu sio vigeni. Jifanye kama nyumbani kwako vimejaa. Hata kikuletea kuku pale nakwambia kula kwako, kula kwa mtu ambaye ni Mungu ni rehemu kunajulikanaga. Na kula kwa mtu mwenye navyo kunajulikana.
Amen.
Maana yule Mungu ni rehemu ni ndondokela imedondokea. Anajua nisipokula leo. Sasa ukiwa na mtu wa namna hiyo, hata kama hujala kuku miaka 5, yani donoa donoa tu. Yani unadonoa kidogo, unakula, kula mpendo, yani nimeshiba mtu. Kukupa nyama choma tu, anatakiwa kuvusha mahali pengine, anatakiwa kupeleka viwango vingine. Lazima akili yako icheze. Haleluya. Sasa unatamani pale ukiwa unakula ile nyama unasema akilogo aseme funga. Ndipo nitakapokwenda kuitambua nyumbani huko. Itajulikana nyumbani kwako. Usijiletee udhaifu mbele ya mtu aliyetuma kukuokoa. Usijiletee udhaifu mbele ya mtu ambaye Mungu amemtuma kwako kuja kukusaidia. Pale ndipo unataka kuonyesha ujanja wako kwamba unakulaga mpaka mifupa yote unameza. Huyu mtu anajua kama anameza mifupa hata meza milioni 2 zangu. Halo. Halo. Ametafuna kuku yote na mifupa. Nikimwazima milioni 5 akanunua mahindi, atatafuna zote. Jifunze ufahamu wako upate akili. Jifunze. Mbele huko utakuja kupata vingi, utakula kwako vitakuwa ni kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, twende 19. Akawauliza mambo gani?
Wakamwambia mambo ya Yesu wa Nazareth. Wanaanza kumwambia, wakamwambia yule aliyekuwa nabii mwenye uwezo katika kutenda, katika kunena mbele za Mungu na mbele za watu. Wanamsifia huyo Yesu, wasijue ni yeye aliye naye. Tena wakasimulia namna walivyomsulubisha. 21, 20, 21. Leo ni siku ya tatu kaburini. 22 wanasimulia namna wanawake walipokwenda kaburini wakaambia hayupo, wanashangaa wasiuone mwili. 23, 24 na wenyewe wanasema, na kuna wengine wameenda wamesema hawakuwaona, tumechanganyikiwa. Akawaambia, enyi msiofahamu. 25, wenye mioyo mizito ya kuamini yote walioyasema manabii. Je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu? Akaanza kuwafundisha. 27, 28 wakaingia kijiji cha Emau. Sema walipoteza tumaini. Akili ilipofunikwa walipoteza tumaini. Vinywa vyao vilisema yaliyo kinyume na matumaini. Walipoteza tumaini. Ngoja nikwambie, akili ikifunikwa, ufahamu ukifunikwa, lango la ufahamu likipigwa, tumaini linapotea. Tumaini linapotea. Tumaini la biashara linapotea. Tumaini la unakokwenda linapotea. Tumaini la ndoa yako linapotea. Tumaini la uzao linapotea. Tumaini la kuwa na huduma kubwa linapotea. Tumaini la kujenga tena linapotea. Kwa nini? Hauoni chochote mbele yako. Ufahamu ukifunikwa unaona giza. Kile ulichokuwa kitumainia mwanzoni unaona hakipo tena. Nawezaje kuinuka mimi? Nawezaje kutoka tena? Mbona tumaini limepotea? Nawezaje kuvuka? Nawezaje kupenya? Ufahamu umepotea, umepigwa. Lango la ufahamu halioni njia. Ufahamu ukiwa sawa unakuonyesha njia. Ufahamu ukiwa sawa unakwambia penye mwamba pana maji. Ufahamu ulio sawa unakwambia penye giza iko nuru. Ufahamu ulio sawa unakwambia kwenye njaa kiko chakula. Ufahamu ukiwa sawa unakwambia kwenye mauti kuna uzima. Ukiona mtu anawaza mimi nitakufa, mimi nitakufa ugonjwa huu, mimi nitakufa kama alivyokufa mwingine, maana yake ufahamu umepotea. Aliyekwambia wote wagonjwa wa kansa lazima wafe ni nani aliyekwambia? Aliyekwambia wagonjwa wote wa kisukari lazima wafe ni nani? Kama wote wangelikuwa wanakufa, hakuna sababu ya Yesu kuitwa mponyaji. Aliitwa mponyaji ili kwamba akutoe kwenye kansa, akulete kwenye uzima. Rudisha tumaini. Rudisha tumaini. Rudisha tumaini. Rudisha tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza. Ufahamu ukifunikwa, hautaona watu kukaa na watu watakao kutia moyo. Huu ni ulimwengu wa roho. Hivi ninavyovifundisha ni vya ulimwengu wa roho. Kwa hiyo shetani akigundua amefunika fahamu, atakao waleta kwako ni wale wale. Atakao waleta kwako ni wale wale. Hata kuwepo mtu wa kukutia moyo. Utakapoenda kuangukia kwa jirani ni yule yule. Anakuambia hata mimi nilikuwa nakusikitikia. Yaani maisha haya sijui kama utavuka. Lakini tujitie moyo, kwani sisi ndio wa kwanza. Mbona wengine wako walioaibika? Hata no. Mtu mwenye ufahamu ulio sahihi hawezi kukubali kuaibika kama wengine walivyoaibika. Waliaibika wao, mimi sitaaibika. Walipigwa wao, mimi sitapigwa. Walishindwa wao, mimi sitashindwa. Walikwama wao, mimi sitakwama. Wamekufa wao, mimi sitakufa. Lango la ufahamu haliendi sare na watu wengine. Daudi lango lake la ufahamu lilikuwa sawa. Walipomtangazia mauti akasema mimi sitakufa bali nitaishi ili niyasimulie matendo ya Bwana. Kuna mtu alimuua Daudi. Daudi ulimuua uzee. Sauli mwenyewe hakumuua Daudi. Pamoja na mapambano yote hakumuua Daudi. Kwa nini? Ufahamu wake ulijua uhai wangu uko mikononi mwa Bwana. Leo kinainuka kimtu kimoja kinakwambia tuone, labda mimi sio Mfipa. Ni Mfipa kwenu, sio kwangu. Tuone labda mimi sio Muha. Tuone na wewe unatetemeka. Amesema sio Muha kwao, sio kwangu mimi. Amewaua wale hata niua mimi. Amewapiga wale, wewe hata kupiga. Hebu mtikise mwenzio. Sema ufahamu urudi. Sema ufahamu, shika na masikio, mwambie ufahamu urudi. Kwa jina la Yesu ufahamu urudi. Kwa jina la Yesu ufahamu urudi.
Lile tanuru la moto halikuwaua watu ni nani? Lile tanuru la moto liliwaua watu, lakini halikumuua Shadraka, Meshaki na Abednego. Halikumuua Shadraka, Meshaki na Abednego. Hata walipotoka wakina Shadraka, wengine nyuma yao walikufa kwenye lile lile. Kaburi walilozikwa wengi, hautazikwa wewe. Kifo walivyokufa wengine, hautakufa wewe. Mwenye ufahamu bora ana roho ya matumaini. Hey! Daudi anasema wamtumainiao Bwana ni kama mlima Sayuni. Hebu ainuke mwamba aseme mimi leo natoka naenda kutikisa mlima. Tikisa mlima, atatikisika yeye, hatatikisika, hatatikisika mlima. Mlima unabaki ngungu linganganga umesimama. Hata wakitikisa mlima wako, hata wakitikisa biashara yako, itainuka tena. Maana mtu mwenye matumaini haogopi. Mtu mzima hatishiwi nyau. Mtu mzima atishiwe nyau. Hati anga hili la Mpanda, sijui mwanamke huyu kama ataweza. Anayehubiri sio mwanamke, yuko Mungu aliyeko ndani yake. Waliposhindwa wenye vitambi, huyu mwanamke na maziwa atapenya na zaidi ya kupenya. Mimi nataka nikwambie, Mungu wetu ni wa tofauti. Mungu wetu ni wa tofauti. Yeye halinganishi wala hafananishi. Rejesha tumaini lako tena. Pigie Bwana makofi na vigelegele. Wamekaa na macho yao, tuone. Acha waone. Acha waone jamani, acha waone. Wanaosema tuone kama tavuka, acha waone. Elisha alipokuwa anaenda kupaa, walipomuona Elia amepaa, Elisha anarudi, halafu hana Elia, wakasema tuone. Wakakaa kwenye milima wanaangalia kwenye Yordani, wakasema tuone atavukaje. Alikuwa anavuka kwa sababu ya Elia. Wasijue Mungu wa Elia yuko ndani ya Elisha. Ayayayayayayaya. Wasijue Mungu wa Elia yuko ndani ya Elisha. Walipokaa wanatazama, akasema uko wapi Mungu wa Elia? Walipopiga maji, bahari ikagawanyika, akapita nchi kavu. Wakasema kumbe roho ya Elia ipo ndani yake. Acha waone. Acha waone. Acha waone. Mara nyingine wakija wengi usiwafukuze, washuhudie kwa wingi. Watakaposema tuone kama tavuka, waone wakivuka. Yule Mungu hawezi kukuaibisha wewe. Ufahamu wako ukae sawa, hautaaibika. Haleluya. Ufahamu mzuri unaleta matumaini.
Amina.
Ufahamu mzuri unaleta matumaini. Unaamini kwamba hata kama ni giza kutapambazuka tu. Mwenye ufahamu mzuri imani yake ni kwenye mapambazuko. Hata kama giza totolo, anajua kwa kadiri giza linavyozidi kuwa kubwa ndivyo mapambazuko yanavyokaribia, ndivyo mapambazuko yanavyokaribia, ndivyo mapambazuko yanavyokaribia. Saa 9 za usiku, saa 8 giza linakuwa totoro, lakini ndani ya masaa mawili, oh, jogoo anawika, mapambazuko yanatokea, hautaaibika. Haleluya! Hebu simama, jitikise, sema sitaaibika, sema sitaaibika. Ufahamu wangu umerejea, lango langu la ufahamu liko sawa, lango langu la fahamu liko sawa. Sema mtu mzima hatishiwi nyau. Haleluya, haleluya! Bwana arejeshe matumaini, Bwana arejeshe matumaini. Lango lako la ufahamu lirejee. Likirejea utajitia moyo mwenyewe. Kuna mahali hakuna mtu wa kukutia moyo. Miaka ya leo hii hata wachungaji hawatiani mioyo, hata walokole kwa walokole hawatiani mioyo. Wengi wanavunjana mioyo. Jitie moyo mwenyewe kwa Bwana, jitie moyo mwenyewe, jitie moyo mwenyewe, jitie moyo ya kwamba nitavuka, nitavuka, nitavuka. Haleluya, haleluya. Hey, hey. Mwendo mpya ni vita. Vita ni vita mura. Vita ni vita mura. Hata kama maadui wako ndani ya nyumba, vita ni vita mura. Hata maadui kama wako kwenye ndoa, vita ni vita mura. Hata kama maadui ni wa tumbo moja, vita ni vita mura. Hata kama maadui ni wa eneo moja, Tumaini linaendana na maneno ya kinywa chako. Huwezi ukasema nina tumaini halafu kwenye kinywa unakiri kushindwa. Mwenye tumaini anakiri ushindi.
Amen.
Mwenye tumaini anakiri ushindi.
Amen.
Ukiona siku zote unakiri kushindwa, ni dalili ya kwamba hauna tumaini. Hauna tumaini. Ukiona unakiri kushindwa, sijui kama nitavuka, mimi sijui kama, mimi sijui wamesema, mimi sijui, umekubali fahamu zako kupigwa. Mwenye ufahamu mzuri, matendo yake yanaendana na ukiri maneno. Haleluya.
Amen.
Maneno ya kinywa chake yanaendana na ufahamu wake. Kile anachokifahamu ndicho anachokikiri, ndicho anachokiongea.
Amen. Amen.
Unaongea nini ukiwa kwenye mapito wewe?
Amen.
Unaongea nini ukiwa kwenye jangwa? Unaongea nini? Unaongea nini ukiwa kwenye shida? Unaongea nini? Kile unachokiongea ndicho kilichoujaza moyo wako. Biblia inasema mtu maneno ya kinywa yanatokana kulingana na yaliyojaza moyo. Huwezi ukanena kingine wakati ndani ya moyo kiko kingine. Ukijaza tumaini utasema ya tumaini. Wengine watakapoona mauti wewe hauoni mauti. Wengine wanapoona kifo wewe hauoni kifo. Wengine wanapoona fedheha wewe hauoni fedheha. Utakiri kinyume. Alafu hawakawii kusema kwa kweli lile jaribu limemchanganya. Nilienda kuongea naye, vitu anavyoviongea haviendani. Vitu anavyoviongea haviendani. Yaani anaona kama ameshinda wakati yuko kwenye moto. Kwenye moto tunaimba nyimbo.
Ndio.
Kwenye moto tunaimbaga nyimbo. Kamuulize Shadraka, Meshaki na Abednego. Kamuulize Shadraka, Meshaki na Abednego. Katikati ya moto hawakuruka sarakasi kukimbia moto. Walianza kuimba nyimbo katikati ya moto. Maana ndilo limejaza tumaini lao. Maana ndilo limejaza tumaini lao. Katikati ya moto waliimba. Imba katikati ya moto. Aheri Shetani. Aheri Shetani, aheri. Jesus. Aheri. Ha! Imba katikati ya moto. Imba.
Ndio.
Na upenda wimbo wa Adonai. Ushindi wetu upo katika yale tunayoamini na si yale tunayopitia. Haleluya! Ushindi wetu upo katika yale tunayoyaamini, sio katika yale tunayoyapitia. Naweza nikapita kwenye moto leo, lakini si kana kwamba sina Mungu. Nina Mungu aliye hai. Nitatoka salama. Ameshuhudia mtumishi hapa, pamoja na kuhubiri kwake alikuwa kwenye ugonjwa wa fedheha, lakini Bwana amemtoa salama. Bwana amemtoa salama. Kuna mahali ukiwaambia, na kuna mahali pengine ukiwa kwenye pito lako, angalia mtu wa kumshirikisha.
Amina. Amina mama.
Angalia mtu wa kumwambia. Usiende kumwambia wewe ni chuma ukaenda ukaiambia nailoni. Moto wa nailoni na moto wa chuma ni vitu viwili. Tafuta chuma chenzio ukakiambie. Usitafute nailoni. Nailoni itayeyuka mara moja. Usitafute manyasi. Manyasi hujamaliza story yenyewe ndio yameanza. Viambie vyuma vingine. Utakapoenda kule unaingia na moyo unatamani kulia. Utakapokisimulia chuma kinaambia hayo ni madogo sana. Utavuka. Utapita salama. Utavuka, utapita salama. Hauna fear hapo, utatoka salama. Kulikuwa na watu wenye madeni zaidi yako, leo wametoka salama. Kulikuwa na watu wenye shida ya ndoa kuliko wewe, leo wametoka salama. Utatoka salama. Hebu shika wawili watatu, sema utatoka salama. Waambie utatoka salama. Sema kulingana na imani yako. Sema kulingana na imani yako. Waambie utatoka salama wewe. Utatoka salama wewe. Haleluya, haleluya, haleluya. Nasema na vyuma, nasema na vyuma. Nasema na vyuma. Nasema na vyuma, nasema na vyuma. Vitatoka salama. Piga kinanda tomo kidogo hapo baba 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 baba. Yeah! Haleluya, haleluya. Twende turuke kidogo dakika moja ile. Haleluya, haleluya, haleluya. Yeah!
Naomba maji. Haijalishi utachafuka, wewe ni jembe. Wewe ni jembe, usiogope kuchafuka. Utachafuka, utainuka tena. Haleluya, haleluya. Mimi wamenichafua, mimi wewe sio jembe. Yaani kama unaogopa kuchafuka, toka kwenye kikao chetu. Anayeogopa kuchafuka atoke kwenye kikao chetu. Hiki kikao ni cha majembe. Hiki kikao ni cha majembe. Na kwa kadri tunavyochafuka ndipo tunapoleta mazao duniani. Kwa kadri tunavyochafuka ndivyo tunaleta mpunga na mahindi duniani. Kwa kadri tunavyochafuka ndipo tunaleta mchicha na nyanya. Hiki kikao ni cha majembe. Unaogopa kuchafuka? Mahindi hayatakuja. Watu watakufa na njaa. Nyanya hazitatengenezwa. Ili nyanya zilimwe lazima jembe lichafuke. Ili mahindi yaje lazima jembe lichafuke. Unachafuka wewe kwa ajili ya kulisha wengine walioko nyuma yako. Nyuma yako kuna maelfu yanategemea kilimo cha kwako. Nyuma yako kuna maelfu yanategemea uwalishe kupitia jembe lako. Mpigie makofi kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Hebu kaa kidogo, andika. Andika. Mimi sielewi kabisa. Unaacha imani kwa sababu umesemwa? Wewe wapi wewe? Wewe nyumba ipi? Wewe mtaa upi? Haleluya. Haleluya. Ila tunachokiogopwa ni kusemwa kwa uhalali. Hicho ndicho tunachokiogopa. Usisemwe kwa kweli halafu ukajitia moyo. Kama wewe umefanya uovu na watu wakakusema, katengeneze uovu. Lakini kama unasema sio chanzo wewe cha uovu, wewe sogea mbele. Wewe sogea mbele. Nasema wewe sogea mbele. Nasema sogea mbele. Ila kama unasemwa kwa sababu ni kweli, nyosha mapito. Nyosha mapito. Okay. Mipango yao hawa watu wawili waliona imefika mwisho, kwa maana fahamu zao zimefungwa. Wakaona mipango yao imefika mwisho. Kila mtu ana mipango. Kila mtu ana mipango. Ili mipango itimie inahitaji ufahamu. Wakina baba, ili mipango itimie inahitaji ufahamu ulio safi. Wakina mama, ili mipango itimie unahitajika ufahamu ulio safi. Sasa ufahamu wa hawa watu ulipofungwa, wakaona mipango yao imeisha. Usiruhusu kuambia ufahamu wako ukiwa hai kwamba lile jambo siliwezi. Unaweza. Usikiri kushindwa ukiwa hai.
Amina.
Wanaopaswa kukiri kushindwa ni wale waliolala pale na misalaba ile, wale ndio wanaotakiwa kukiri kushindwa, sio wewe uliye hai. Sio wewe uliye hai. Eti unasema mimi ni wa hivi hivi. Ukiona mtu anasema mimi ni wa hivi hivi, ufahamu umefungwa. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Lakini ufahamu ukiwa sawa unakufanya mpambanaji. Mpambanaji. Mtu mwenye ufahamu ulio sawa haanguki kwa sababu ya hasara alizozipata. Hasara alizozipata ni daraja la kupandia kwenda kiwango kingine. Kama jana alianguka, leo lile anguko lake litamfanya kuwa shule ya yeye kuendelea mbele. Mpambanaji yeyote mwenye ufahamu mzuri hawezi kukaa chini kwa ajili ya hasara alizozipata, kwa ajili ya kushindwa alikoshindwa jana. Watu wazuri wanasema hivi, mtu mzuri kazini ni yule aliyeshindwa mara kadhaa na akajua ni wapi alishindwa. Huyo ni mtu mzuri hata wa kumwajiri kazini, maana anajua mbivu na mbichi. Anajua kwamba pale nilishindwa kwa sababu nilifanya hivi, na hapa natakiwa nifanye hivi ili nisishindwe. Kwa hiyo kushindwa au kukwama sio sababu ya kwamba umefeli. Hiyo ni njia ya kutembea, ni mapito ya kwenda. Na ndio maana kitabu cha Mika Anasema usifurahi juu yangu, e adui yangu, niangukapo nitainuka tena. Hiyo ndio kauli ya watu wenye ufahamu thabiti. Na watu wengine wasio na ufahamu unakuta wanamsema mtu aliyeanguka. Usimseme mtu aliyeanguka. Aliyeanguka kibiashara usimseme. Aliyeanguka kwenye ndoa usimseme. Aliyeanguka kwa watoto usimseme. Na wewe kumsema mwenzio kunaonyesha na wewe ufahamu wako uko hovyo. Yaani ufahamu ni mdogo, ndio maana unamsema mwenzio. Lakini wenye ufahamu mkubwa hawasemani. Hawasemani. Wanajua kusaidiana. Kwamba mpendwa, hii ulikuwa katika njia ya mapambano. Ulifika hapo ulikuwa. Sasa ulipokuwa inuka tena. Wanauliza kwa sababu gani? Unakumbuka sababu iliyokuangusha? Naijua. Unaijua? Sijui. Jua kilichokuangusha ili kesho kisikuangushe tena.
Amen.
Ili kesho kisikuangushe tena. Sasa ukiona wewe kila unapoenda mipango yako unapanga. Mfano unasema mwaka huu lazima ninunue gari. Umefika mahali jambo limetokea, unasema yani hata lile gari sasa hivi nilipanga siwezi kununua tena. Yote aliyewahi kukutamkia kwamba tuone kama utavuka, robo tatu ya hao watu ndio wanaoibaga fahamu zetu. Kwa nini? Wanajua walichokifanya. Ndio maana wanasema tutaona kama tashinda, tutaona kama tavuka. Walifuka tena. Ukigundua hilo neno kuna mtu alikutamkia, mkunje tena, mwambie fulani unatapika jina langu. Na kwambie Biblia imesema wamemeza mali nyingi watazitapika. Amesema kwenye Ayubu wamemeza mali nyingi watazitapika. Leo tunakaba koo watapike. Ingiza mpaka mkono wako kwenye koromeo, watapike, watapike. We, ingiza mkono. Unawaonea huruma, njoo mama na. Unawaonea huruma. Na kufundisha pika, tapika. Atatapika huyu. Ingiza mkono huko ndani. Chukua. Si unajuaga kuna vidole ukiviingiza hapo unatapika?
Eh, vinakoroga.
Ingiza vidole katika ulimwengu wa roho. Chomoa, mwambie unatoa hatima yangu. Hatima yangu utaichomoa. Lazima watapika katika jina la Yesu aliye hai. Lazima watapika wokovu wetu katika jina la Yesu aliye hai. Lazima watapika watoto wetu katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya. Kolokotoa. Watapika. Wewe anajivuna, anajua alichokifanya. Wanaharibu mipango. Okay, jambo la tatu, andika. Naomba maji. Wakatoka kwenye nafasi zao. Hawa watu wawili hawa wakatoka kwenye nafasi zao. Andika kwenye mabano andika mjini. Alafu andika nyingine, wakaenda eneo ambalo hata Yesu hakuwahi kwenda nao akiwa hai. Wakaenda kwenye eneo ambalo hata Yesu akiwa hai hawajawahi kwenda nao. Mfanya mchezo ni na mtu aliyekamata akili zako. Wakapelekwa kwenye eneo ambalo hata Yesu, ukifungua humo Emau kwenye Biblia, wanao Google, ingia kwenye Biblia yako Google Emau, uone kama kuna neno Emau linakuja zaidi ya hapo. Ukizitaja Galilaya ziko nyingi, maana Yesu ilikuwa ni mitaa yake. Ukitaja Nazareti ilikuwa nyingi, maana Yesu ni mitaa yake. Google Emau inakuletea mstari huu mmoja tu. Maana yake hata katika huduma za Yesu hawakuwahi kwenda Emau. Hawakuwahi ingia Emau. Lakini walipokamatwa fikra wakajikuta wako Emau. He! Unafanya nini Emau hata baba yako hajawahi kukupeleka Emau? Unaenda kufanya nini Emau hata Yesu hajawahi kukupeleka Emau? Yesu wakati wa huduma zake hajawahi wapeleka Emau. Wamekamata fikra kwako unajikuta Emau. Toka Emau. Toka Emau. Toka Emau. Walipotoka, Yesu alipowafuata kule akawazungusha, alipojifunua wakajikuta wanatoka Emau wanarudi wapi? Mjini. Yesu aliwaambia mrudi mjini? Yesu aliwaambia mrudi mjini? Fahamu zao zilipofunguliwa wakajikuta mbona tuko Emau? Mbona tuko Emau? Twende mjini. Tumefikaje Emau? Jamani, ukikamatwa fikra utaishi Emau ambayo hujawahi hata kwenda kuishi. Unahama mahali penye mafanikio yako, unakwenda kujichomeka kwenye kijiji ambacho hata uelewi huko unatafuta nini.
Mfanyabiashara mkubwa pale Njombe, lakini maisha yalivyompiga amejichomeka kwenye kakijiji ambako yani hata huwezi elewa kwamba ndiko. Ukiuliza hiki kijiji ni kwenu? Ha. Hiki kijiji ametokea babu yako? Ha. Nini nimeona tu nije nitafute maisha. Yaani unakimbia maisha mjini ukatafute kijijini. Inaingia akilini. Fahamu zilikamatwa, wakajikuta wanatoka kwenye nafasi zao ambako ilikuwa ni Yerusalemu, mahali ambapo Mungu aliwaweka Yerusalemu. Wanatoka wanaenda Emau. Yesu anawafunulia akili. Hakuna aliyewaambia sasa tukutane. Jamani, hebu tusome, labda mimi sielewi. Hebu tusome. Kwa kweli lazima utoke Emau ulikokaa huko. Umekaa Emau sio kwa kwako huko, unajiona kama uko safi, kumbe ni fikira zimekamata. Utoke Emau urudi mjini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa tuanze 32. Wakaambia, je, mioyo yetu haikuwaka ndani yetu hapo alipokuwa akisema nasi njiani na kutufunulia maandiko? Wakaondoka saa ile ile. Ondoka saa hii hii. Yaani hii ndio saa ya kuondoka. Hii ndio saa ya kuondoka. Umeacha kufanya maisha mahali Mungu alikuweka. Shetani amekutibulia vumbi. Yerusalemu kimewekwa, unasema vibaya, unaamua kukimbia eneo ambalo Mungu alikupa. Rudi saa hii, rudi. Rudi kwenye hatima yako. Kuna watu wamekimbia hatima zao kwa sababu ya dharau. We, watanionaje mjini? Wakina nani? Hivi unaelewaga kwamba unaposema watanionaje, unaweza ukashangaa hata watu watano hata hawajui habari zako. Unazijua? Unasema yani Mpanda yote, yani nimechafuka, kumbe hata watatu hawajui. Na hii ni roho ambayo inatembea hadi makanisani. Unasikia mtu, yani kanisa lote linasema. Anza kufanya upekuzi. Nini umesikia? Ha, sijui. Nini umesikia? Ha, sijui. Utakuta ni wawili watatu ndio anasema kanisa lote, yani kanisa lote. Rudi Emau. Rudi toka Emau, rudi Yerusalemu. Rudi mjini. Umekaje kijijini? Kijijini hawazalishi. Kijijini hakunaga neema ya Mungu aliyokuwekea wewe. Kule kijijini hakuna wito, na ndio maana walipofunuliwa akili wakarudi wenyewe. Urudi katika jina la Yesu aliye hai. Urudi mahali pa wito wako katika jina la Yesu. Urudi mahali pa sehemu yako katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wakaondoka, wakajikuta wako kijijini. Baadaye wanafunuliwa fahamu, wanagundua no, tumefika fikiri, twende mjini, twende zetu mjini. Wakarudi mjini. Waliporudi mjini wanawakuta wenzao, halafu na Yesu akawatokea mjini, akatokea mjini katikati. Rudi mjini, Yesu atakutokea. Kila mtu ana mjini yake. Kila mtu ana mjini yake kwenye ndoa, ana mjini yake. Kila mtu ana mjini yake kwenye huduma. Kila mtu ana mjini yake kwenye uchumi. Urudi kwenye nafasi yako ambayo Bwana alikuwekea. Ndani ya kila nafasi kuna kibali, ndani ya kila nafasi kuna ushindi, ndani ya kila nafasi kuna ulinzi wa Mungu. Wewe umetoka mjini kwa kuogopa watu. Nani aliyekuambia watu watakupeleka mahali?
Amen.
Nani aliyekuambia watu watakupeleka mahali? Rudi mjini.
Amina.
Jisemee narudi mjini.
Narudi mjini.
Sema narudi mjini. Tutabanana hapo hapo.
Tutabanana hapo hapo.
Tutabanana hapo hapo. Haleluya. Rudi mjini. Mjini ndiko kwenye kibali chako. Mjini kule ndiko Mungu alikokuwekea nafasi. Unataka kuhama hapo uende wapi? Unataka kuondoka kwenye kiti ambacho Mungu amekupa uende wapi? Wengine mijini yao ni huduma. Mungu alikupa huduma kwa sababu umechafuliwa, mimi naacha na huduma. Iache huduma. Utakaporudi umechakazwa, utaikuta huduma iko pale pale. Halafu utakapoanza kuichukua huduma utakuta wenzako wako maili 5 mbele. Utakuta wenzako wako maili 5 mbele. Na usiseme kwamba hakuna mtu atakayechukua nafasi yangu. Ndio, kuna mahali tunasema hakuna atakayechukua nafasi. Lakini kuna mahali Mungu anaweka replacement. Mungu anabandika. Msiponitukuza mawe yako mawe. Mungu akiona nafasi ni ya muhimu, Aliyokuweka na umeondoka, anabadilisha mawe. Hawezi kuacha kazi yake iharibike eti kwa sababu wewe umeondoka. Utaondoka, utakuta kiti kimekaliwa na wenzio. Utakuta eneo limekaliwa na wenzio. Na wale wenzio watakaa pale, watakutana na magumu, watayashinda. Unasema mbona huyu amekutana na yale yale niliyokutana na mimi, mbona amekomaa? Ni ujinga wa ufahamu.
Amen.
Ufahamu mzuri unakupa maamuzi.
Amen.
Ufahamu mzuri unakupa maamuzi mazuri. Usidhani kuzila huduma ndo maamuzi. Never ever. Huduma haizilwagi. Kabla yako iko na baada yako itakuwepo. Kabla yako kuwekwa kwenye hiyo huduma walikuwepo watu. Walipofanya uharibifu Mungu akawatoa akaweka mwingine. Kwani alipoharibika Sauli kiti kilibaki? Alipoharibika Sauli kiti kilibaki? Yuko kwenye kiti Mungu anaweka mbadala. Yuko kwenye kiti Mungu anaweka mbadala. Kanitawazie Samueli, kanitawazie Daudi, mtu ambaye anaupendeza moyo wangu. Hata kama uko kwenye kiti anaweka mtu mwingine. Mungu ana watu wengi. Usizani kwamba jaribu limekupiga kuondoka kwenye utumishi ndio njia. Sio njia.
Amina.
Sio njia. Na mara nyingine Mungu akiona kwamba wewe ni wa kwake utarudi kwa fimbo. Yaani utarudi kwa fimbo na unatambaa. Utarudi umechoka na umechakazwa. Wakati wenzako wanakaa wanavumilia. Usidhani kuna huduma kubwa ambazo hazina vita. Haipo huduma ya hivyo. Hakuna huduma isiyo na vita. Ukisema nataka huduma isiyo na vita, wewe unapigana na shetani au unapigana na kitu gani? Yaani shetani kabisa aacha bila upinzani kwako. Basi huduma yako haijamkuna. Huduma yako haijamtikisa. Huduma yako haijulikani. Unafuatiliwaje wakati haujulikani? Kila anayejulikana ndiye anayefuatiliwa. Kila anayejulikana ndiye anayefuatiliwa. Unapata upinzani kwenye eneo lako kwa sababu unajulikana. Na sisi hapa tuko kuomba Mungu atujulikane, atujulishe, atutambulishe, atupeleke viwango vingine. Hivyo viwango vingine lazima vitakuwa na maadui wengine. Kama vitakuwa na maadui wengine, wanakupa neema ya kushinda hao maadui, wanakupa nguvu ya kupenya hao maadui, wanakupa stamina. Mwambie mwenzio rudi mjini. Mwambie rudi mjini. Haleluya. Haleluya. Yuko Emau, yuko wapi? Yuko Emau, yuko wapi? Unakimbilia Emau, ni mahali pako. Uliitiwa Emau. Uliitiwa kufanya nini huko Emau? Haleluya. Bwana anataka kila mwenye ufahamu arudi mahali pake. Haijalishi Yerusalemu imetibuka. Kipindi kile kwa nini walikimbia? Yerusalemu ilichafuka. Walikuwa wanatafutwa hawa wanafunzi wapigwe pamoja na Yesu wao aliyekufa. Pamoja na kutibuka tutakomaa mjini. Pamoja na ardhi kutikisika tutakomaa mjini. Hatuwezi kutoka mjini. Unatoka mjini ni mahali pa kiti chako. Tuna ajenda moja. Mimi ni ajenda moja. Kwamba kuna viti ambavyo, kuna viti vyangu vingine ambavyo sijavikalia kwa sababu kuna watu wamekalia. Ajenda yangu ni kuang'oa kwenye viti nikalie kiti changu. Ni kuang'oa kwenye viti. Sina ajenda ya kutoka mjini hata siku moja. Hey, amekuja moto atarudi baridi. No, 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 no. Sio kila anayekuja moto anarudi baridi. Hey. Amekuja moto atarudi baridi. Walikuja wengi. Hey, walishindwa. Ni hao hao. Ni hao hao. Tusitishiane nyao, ni hao hao. Wewe si usubiri matokeo. Si usubiri matokeo. Si wangoje matokeo. Wao amekuja moto na wokovu atarudi baridi. Ndio waone unachochea usiku, unachochea asubuhi, unachochea mapambazuko, unachochea. Mungu anataka walio wa moto. Mungu wetu manake alama yake ni moto. Roho Mtakatifu ni moto. Kama baba ni moto na mitoto ni moto. Kama baba ni moto na Roho Mtakatifu ni moto, na kanisa lazima liwe moto. Lazima je kizembe kwenye nafasi aliyokupa Mungu.
Washindwe kwa jina la Yesu.
Unanyanyuliwa tu kiwepesi. Basi ni Mungu akukuita. Mimi nakiri, basi Mungu ni Mungu akukuita. Ni Mungu akukuita. Ni Mungu akukuita. Ni Mungu kweli amekuita. Mtu anakunyanyua. Haujaitwa na Mungu. Walioitwa na Mungu wanadamu. Biblia inasema nini? Mwanadamu atanitenda nini? Mwanadamu atanitenda nini? Soma imani za mashujaa uone namna walivyotikisa.
Amen.
Jamani, leo hii tunasema Mungu tunaomba tuwe kama wakina Daniel. Jamani, kabla ya kutaka kuwa kama Daniel, pitia maisha ya Daniel, pitia. Yachunguze alikuwaje.
Chakula chake cha kiroho kilikuwaje? Mapito yake yalikuwaje? Na hata tundu la simba linamwachia, nini kilisababisha? Simba hawakuacha kuwatafuna kizembezembe. Walikuwa ni majitu katika ulimwengu wa roho. Walikuwa ni majitu katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana hata simba zikanyamaza kwao. Bahari ziliwapisha kwa maana walikuwa ni majitu katika ulimwengu wa roho. Bwana kufanya ni kitu cha tofauti katika jina la Yesu. Ufahamu wa ndani ukiwa sawa, Bwana anabadilisha jina lako. Bwana hajashindwa kubadilisha jina. Anangoja ufahamu wako ukae sawa. Acha kulialia machozi ya kizembe. Acha kulialia machozi ya watu wakubwa kiroho, wana kama machozi ya samaki, wanalilia kwenye maji na hayajulikani. Ya hayajulikani. Sio kwamba hawalii, lakini eneo wanalolilia ni maji, machozi yao yanaishia kwenye maji. Wewe unadhani simple? Mbingu ni ya washindi wapendwa.
Amina.
Mbingu ni ya washindi wapendwa. Kuita mtu aliyefanikiwa sio jambo dogo. Kupenya katikati ya maelfu ya watu sio jambo dogo. Kuvuka mahali Mungu aseme ninajivunia wewe. Hey. Mungu aseme ninajivunia wewe sio jambo jepesi. Koma. Mungu akupe misuli ya ndani. Mungu akupe ufahamu ulio bora. Mungu akupe akili. Acha kukirikiri maneno ya kijinga mimi na acha kanisa lao. Tuachie. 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 Alafu utakaporudi utakuta tuko viwango vingine. Hautatukuta pale ulipotuacha. Hautukuti pale ulipotuacha. Tuko kwingine. Tuko sehemu nyingine. Na hata huduma yao unamwachia nani mlaba? Mlaba wako ulipewa wewe. Kama ulipewa wewe, Mungu anataka wewe ukapeleke mlaba wake. Kama ulinipa mlaba huu, nimelima, nimepalilia. Vyote hivyo vinakuja kwa watu wenye ufahamu ulio bora. Ufahamu ulio bora. Mungu akupe ufahamu ulio bora. Mungu akupe ufahamu. Lango la ufahamu liachiliwe. Lango la ufahamu litengenezwe. Walipopata ufahamu walirudi kwenye mahali pa wito wao. Walirudi penye wito wao. Andika, walipopata ufahamu walirudi mahali pa wito wao. Kwa nini urudi mahali pa wito wako? Kwa nini urudi mahali pa wito wako? Mungu anapokuitia mahali fulani, ameweka baraka yako pale. Mungu akikuitia ufanye kazi fulani, ameweka baraka yako pale. Sasa unapoondoka kwenye kiti cha wito wako, umetengana na baraka yako. Hautaviona vile ambavyo Mungu alitaka uvione unapokuwa nje ya baraka ya wito wako. Baraka ya wito wako ndio iliyobeba ufunguo wa mambo mengi. Kwa hiyo usiruhusu mtu kunyang'anya wito wako. Usiruhusu. Kama unavyolinda roho, linda na wito wako. Linda na wito. Mungu anatuma malaika kulinda wito na kumlinda mtu aliyebeba wito. Mungu anatuma neema kumhifadhi mwenye wito na kubeba ule wito, maana kila wito una gharama. Kwa hiyo Mungu anatuma vitu pale. Sasa akija umeondoka kwenye wito, umekaa upande mwingine, baraka zitakusubiri mpaka umerudi pale. Kwa hiyo ufahamu ukiwa mzuri, utapambana, utapigana, lakini uko ndani ya wito wako. Hautaweza kuacha wito ukapiganie nje, unapigania ndani ya wito wako. Wito wako ndio eneo lako, ndio wigo wako. Kwa hiyo utapigana ukiwa ndani ya wigo wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wasomaji wa Biblia mnajua kitu hiki ninapokaribia kumaliza. Daudi alivyokuwa na vita na Sauli. Daudi alivyokuwa na vita na Sauli. Vita vimepamba moto, Sauli anataka kumuua. Daudi alikimbilia wapi? Alikimbilia mji mmoja unaitwa Nayothi ya Rama. Nayothi ya Rama. Huko Nayothi ya Rama ndiko alikokuwepo Samueli baba yake. Ndiko alikokuwepo Samueli baba yake. Akakimbilia kule. Alipokimbilia pale kwamba baba, vita vyangu nilivyo navyo sikuwa navyo kabla wewe hujanipaka mafuta. Uliponipaka mafuta baba, ndipo ulitibua vita. Kwa hiyo kwa sababu ni wewe uliyenipaka mafuta Ona kilichotokea. Alipokimbilia Nayothi ya Rama, Samuel akamwambia kaa mwanangu. Sauli akasikia kwamba Daudi yuko wapi? Nayothi ya Rama. Akatuma mtu wa kwanza, kanikamatie Daudi, mrudishe hapa, nimuue. Mungu alipigana kwa namna isiyokuwa ya kawaida, maana lile eneo lilizungushiwa wigo wa upako. Wale mtu anasogea, anapovuka alama ya ulimwengu wa roho, ile alama haikuwa kwenye ulimwengu wa mwili, ilikuwa kwenye ulimwengu wa roho. Alama ya umiliki wa Samueli ilikuwa kwenye ulimwengu wa roho. Anapovuka ile alama, akaanza kunena tofauti na vile vilivyompeleka. Anaanza kumbariki Daudi. Daudi umebarikiwa, wewe ni mfalme ajaye, wewe ni chombo cha Bwana, hakuna mfalme kama wewe Daudi. Mpaka anafika kwa Sauli anatabiri. Sauli amesikia ya kwamba yule mtu uliyemtuma wa kwanza anatabiri, akasema mjinga yule, wamempa rushwa, nitume na huyu mwingine. Akatuma na wa pili, anavuka mpaka ule, akaanza kutabiri. Akatuma watatu, naye akaanza kutabiri. Aliposikia watu wote wamerubuniwa, akasema sijui ni rushwa gani imewahonga watoto wangu, ngoja niende mwenyewe. Alipofika yeye, na Mungu aliongeza kiwango cha upako. Hey. Mungu aliongeza kiwango cha upako. Kiwango cha upako cha kwanza hakikuwasababisha wale watu wavue nguo. Upako wa kwanza haukuwasababisha wale vijakazi wavue nguo, walikuwa wanatabiri na nguo. Mungu akasema aha, anakuja, ongeza malaika, ongeza koroga, ongeza dozi. Anakuja kingunge, ongeza dozi. Badala ya moja mara mbili, weka 4 mara mbili, halafu mnyweshe. Alipofika pale kwenye ile mipaka, mama yangu, yeye upako ndio ukazidi zaidi, akavua nguo ya nje ya ndani, akaenda yuko uchi wa mnyama, anatabiri, anasema umebarikiwa Daudi, wewe ni chombo cha Bwana, utawala wako hauna mwisho, wewe ni mfalme ajaye, Israeli inakungoja, umebarikiwa. Alitoka na mapanga, anarudi na sifa vinywani. Acha upako wa Bwana uwatetee, acha upako wa Bwana ukupiganie, acha Bwana ashughulike na watesi wako. Usihame. Wewe unakimbia. Kimbia, hata kama ni kukimbia, kimbilia kwenye chanzo cha upako wako. Usikimbie unatoka nje ya upako wako. Emau unafanya nini Emau? Unaenda kula mikate Emau. Uliza kama ile mikate Yesu aliyowamegea kama walikula. Si aliwamegea mikate akawapa? Uliza kama walikula. Hata ile mikate hawakuila. Rudi mahali pa wito wako. Hata kama kuna vurugu, rudi mahali pa wito wako. Hata kama kitu ulichokalia kinawaka moto, rudi mahali pa wito wako. Pale ndipo Yerusalemu yako. Nasema na mtu ambaye ufahamu wake umeyumba kidogo, lazima urejee. Hakuna mtu mzima naye. Jamani, jamani, kuna nafasi gani kubwa Tanzania kama ya rais? Kuna nafasi gani kubwa kama ya rais? Yesu ndo mwananchi namba 1. Tukikupa wewe unayezilazila kwa sababu umesema alipiga vibaya deki, unazila. Tukupe nafasi ya urais, uvae kiatu. Si tutakukuta huko Yemen wewe. Si tutakukuta huko Yemen wewe. Nini wananisema sana? We, wanakomalia kwenye kiti. Wanakomalia kwenye kiti. Na sio tu kwenye nchi yetu ya Tanzania. Kuna mwaka jana uchaguzi ni mwaka jana mwaka juzi wa Trump. Anaruhusiwa paka marisasi kwenye, yuko kwenye eneo la kampeni. Unafanya mchezo nini? Halafu Mungu niinue, Mungu niinue. Usiombe kuinuliwa kabla hujaomba msuli wa imani. Kabla hujaomba kuinuliwa, omba msuli. Kabla hujainuliwa, Mungu niinue, omba msuli wa kuinuliwa. Usije ukakimbia na kuinuliwa kwetu. Tunakuta umekimbia na kuinuliwa kwetu, umekwenda kwenye maficho na kuinuliwa kwetu. Tunataka uinuliwe na ukomae kwenye kiti. Haleluya. Haleluya. Vaa ushujaa. Kuna vita vitaibuka mpaka ndani ya ndoa yako. Kuna vita vitaibuka mpaka kwa wazazi wako. Kuna vita vitaibuka mpaka kwa majirani zako. Wale ambao hukuwategemea, vita vitainuka. Unaanza kusema toka nilipookoka sielewi. Ndio mwendo. Ndio mwendo. Huo ndio mwendo wa mbingu yetu. Kama hawakumpenda Yesu, wewe ni nani? Mwanzilishi wa imani yetu mwenyewe, hata wazazi wake, ndugu zake, Biblia inasema hata ndugu zake hawakumwamini.
Wewe nani unataka kuaminiwa na watu wote? Alafu adui anakuletea maneno, yani wamekusema wewe. Yani wamekusema mpaka nimejisikia shida. Yani wamekusema, yani wewe unaogopa kusema. Hivyo vikubwa utavihimili. Hivyo vikubwa utavihimili. Ufahamu wako ukae sawa. Ufahamu wako ukae sawa. Nasema ufahamu wako ukae sawa. Unaomba kuinuliwa kiuchumi, Mungu niinue kiuchumi. Utakapoinuliwa watakuhesabia ndugu zako wote waliokufa hata kabla hujazaliwa, watasema ni wewe umeua. Yaani watakuhesabia hata ndugu, wewe umezaliwa tuseme 78, utahesabiwa bibi yako aliyekufa mwaka 68. Alikufaga yule bibi, ni wewe utajiri alionao. Unadhani kila mtu anapenda kuinuliwa kwako? Unadhani kila mtu anapenda kuinuliwa kwako? Lakini maneno ya kuinuliwa ni madogo kuliko roho ya umaskini. Kuliko roho ya umaskini ni mbaya kuliko maneno ya kuinuliwa. Na kutia moyo kwa Bwana, rudisha ufahamu. Ufahamu wako ukae sawa. Ukikaa sawa utajitia moyo mwenyewe kwa Bwana. Yataingilia kulia, yatatokea kushoto. Watasema asubuhi, usiku watalala. Watazungumza Januari, Disemba, watasema mpendwa. Bado watazungumza.